Sultan Jamshid bin Abdullah wa Zanzibar, sultani aliyeitawala Zanzibar kwa muda mfupi zaidi kuliko masultani waliomtangulia. Sultan Jamshid alikuwa sultani wa Zanzibar aliyeitawala chini ya mwaka mmoja na hivyo kuwa ni muda mfupi zaidi katika historia ya Zanzibar. Sultan Jamshid alitawala Zanzibar kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 1963 hadi tarehe 12 Januari mnamo mwaka 1964. Ilipofika tarehe 10 Disemba mwaka 1963, Uingereza iliacha kuwa mlinzi wa Zanzibar ambayo tayari ilikuwa na serikali ya kujitegemea na kuifanya kuwa ni ufalme wa kikatiba ndani ya Jumuiya ya Madola chini ya utawala wa Jamshid, ikiwa na jukumu la kulinda usalama wake na kusimamia masuala ya kigeni. Hali hii ilidumu kwa muda mfupi zaidi kwa sababu huu ulikuwa ni uhuru wa watu wachache. Bila ya ulinzi wa Uingereza, sultani alishindwa haraka na Waafrika wengi katika mapinduzi ya Zanzibari, wakati John Okello alipoamua kuongoza mapinduzi hayo ambayo yalimuondoa madarakani sultani huyo wa mwisho na kuwapa uhuru watu wa Zanzibar ambao baadaye walijiunga na Tanganyika na kuunda Tanzania ya leo. Alikimbilia uhamishoni, kwanza akaenda Oman ambako hakuruhusiwa kukaa huko, na hivyo akahamia nchini Uingereza na kuishi mjini Portsmouth pamoja na mkewe na watoto wake. Japokuwa watoto wake na ndugu zake waliruhusiwa kuishi katika nchi ya Oman miaka 1980, bado serikali yake, yaani serikali ya Oman, iliendelea kukataa maombi ya Jamshid ya kujiunga nao ikitoa sababu za kiusalama. Msimamo wa serikali ya Oman ulibadilika mnamo mwaka 2020 mwezi wa 9 na hivyo kumruhusu Jamshid ambaye alikuwa ameishi zaidi ya miaka 50 nchini Uingereza kurudi nchini kwake Oman. Serikali ya sultani mpya wa Oman, Haitham bin Tariq, ilikubali ombi lake la kurudi katika ardhi ya mababu zake, akirudi kama mjumbe wa familia ya kifalme ya Al Bu Said, lakini sio kama sultani wa jina. Ameaga dunia tarehe 30 Disemba mwaka huu 2024, na kama desturi za Kiislamu zilivyo, amezikwa tarehe 31 katika makaburi ya kifalme huko Muscat.